Unaangalia Yusuf Diwan Online TV.
Huyu ambaye ni Sultanu Salimu Thani, yeye ni nani? Ilitokea vita nzito mno. Vipi alipeleka jeshi katika ardhi ya Moscow na vyanzo vyake vilikuwa ni nini? Na vipi Waislamu waliibuka washindi katika vita hiyo? Hakukuwa na sauti yoyote ikipazwa mbele ya sauti ya dola ya Uthmania ambayo ni dola za Kiislamu. Akaingiza jeshi katika ardhi ya Urusi. Jeshi hilo liliingia kwa utaratibu gani? Lilifanyaje? Ambushi yake ilikuwaje? Likiongozwa na kamanda gani? Na je, kulitokea nini? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tukutane katika darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji, ikiwa leo ni siku nyingine tena tunakutana katika chaneli yako hii bora, chaneli ya Sheikh Yusuf Diwan, na kama ilivyo ada na kawaida, ukiona pembeni yangu yupo Saidna Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, basi jiandae kupata mambo yaliyokuwa mazuri na yaliyo makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na kama ilivyo kawaida, tupeleke salamu kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan, na baada ya hapo tujue leo tunakuja na kitu gani na hicho kitu gani kitakuwa na faida gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, vipi hali Sheikh?
Hali namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na hasa ukizingatia tunaendelea na saumu ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan.
Naam. Wa Ramadhan. Aywa, naam, ndugu mtazamaji, baada ya tayari kupeleka maamkizi mema kabisa kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, mwalimu wetu huyu, Allah subhanahu wa ta'ala amhifadhi na amlinde na kila mitihani hapa na pale. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, leo tunaendelea katika darasa letu ambalo lililopita, na mwendelezo wa leo tutakwenda kuangalia katika darasa lililopita kuangalia vita ambayo inapiganwa baina ya Russia pamoja na Ukraine. Je, kwa Waislamu na historia ya Uislamu ndani ya nchi hizi mbili ilikuwa na jana na kipindi kilichopita tuliangalia tukaishia baina ya vita iliyopiganwa baina ya watu waliopo katika ardhi ya Moscow na Waislamu. Je, vita hiyo iliongozwa na nani? Na je, vita hiyo ilikuwa na faida gani, ima hasara gani? Hapa ndipo tulipofikia na tutakwenda kujua leo, je, vita hiyo iliongozwa na nani na hiyo vita ilikuwa na faida gani au ilikuwa na hasara gani kwa Waislamu katika ardhi katika ardhi hiyo ya Moscow katika nchi ya Urusi. Naam mwalimu, tuliona kipindi kilichopita tukaangalia tukaona matukio makubwa yaliweza kufanywa na mmoja katika mtu alikuja kuvuruga Joseph Stalin.
Naam. Sahih. Joseph Stalin.
Ayuha.
Aywa, naam.
Naam, ilikuwa katika zama za Joseph Stalin ambaye yeye alikuja kuvuruga utaratibu ambao uliokuwa umewekwa na utaratibu ambao uliwapa nafasi Waislamu na nchi ikaongozwa kwa taratibu na sheria za Kiislamu. Yeye akaona haya mambo haiwezekana, akaja akavuruga kwa utaratibu wake, na ndipo hapo tayari watu walighadhibika baada ya kuchukuliwa zile mali zao Waislamu, na wakaona bora tuingie kazini, kwa maana sehemu ya vita. Je, vita hii iliongozwa na nani?
Sahih. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma as-salatu was-salamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala Na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sallallahu alayhi wasallam.
Ikhwani, ndugu zangu, pamoja na al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, tunapoizungumza ardhi ya Urusi kwa maana Moscow, lakini kadhalika tukazungumza ardhi ya Ukraine.
Naam. Naam.
Ardhi hizi mbili tunazungumza ni miongoni mwa ardhi ambazo zilizotawaliwa na Waislamu.
Naam.
Na nitakurudisha nyuma kidogo al-akhi Sheikh Hussein pamoja na ndugu yangu mfuatiliaji, tutakwenda katika mwaka 1566 biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kuona alghazwatu allati ja'alat Moscow tadfa'u aljizyata lilmuslimin.
Naam.
Tutakwenda kuona vita ambayo iliyopiganwa baina ya watu waliopatikana katika ardhi ya Moscow na Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vita ambayo iliyopelekea Moscow kuwa inalipa kodi ya kuwalipa Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala mnamo mwaka wa 1566 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Waislamu subhanahu wa naam wa ta'ala. Naam wali.
Hapa tunasema ilitokea vita nzito mno na vyanzo vyake vilikuwa ni nini?
Naam.
Hapa ndo nataka twende tukaone vyanzo vya vita hiyo, na je ilisimamiwa na nani, na je katika usimamizi wake vipi alipeleka jeshi katika ardhi ya Moscow, na vipi Waislamu waliibuka washindi katika vita hiyo, na mpaka Moscow ikawa inatoa kodi kuwalipa Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Na hii kadhalika ndiyo vita ambayo iliyopelekea walitekwa takriban watu wa Urusi wasiopungua 150,000 asiran, aliyakuwa wakiwa ni mateka, tena dhalilan ila khalifati lmuslimin, na wakiwa dhalili mbele ya khalifa wa Waislamu katika hali ya aina kadha. Hiyo ndo vita ambayo ilikuwa katika hali ya namna hiyo.
Naam.
Ilikuwaje? Taratibu zake zipoje? Alisimamia nani? Na ilikwenda katika utaratibu gani mpaka kuichukua Moscow kwa ukamilifu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Tuna maneno tunasema fi dhilli al-azmati al-alamiyati wal-quwwati al-mutaakhirati au mutanahirati al-ana fi sharqi al-uruba yatasaalu kathirin. Tunasema bila shaka katika wakati huu ambao tunaona kuna kitu kinachoitwa Umoja wa Mataifa, lakini kadhalika na tukiona nguvu mbalimbali za kijeshi katika nyakati za sasa, na hasa fi sharqi Uruba, mashariki ya Ulaya, yatasaalu kathirin, watu wengi wana maswali ya kujiuliza katika hali ifuatayo.
Naam. Naam.
Swali la kwanza, aina dauru lmuslimin, ziko wapi sasa zile yani zile daur, kwa maana nyanja mbalimbali na idara mbalimbali za Waislamu ziko wapi?
Naam.
Lakini kadhalika wama hiya quwwatuhum bilmuqaranati birusia wan NATO, lakini ziko wapi nguvu za Waislamu kwa sasa ukikompea na ukalinganisha baina ya Urusi, jeshi la Urusi kwa sasa na NATO, ziko wapi nguvu za Waislamu? Zilienda wapi hizo nguvu za Waislamu katika hali ya aina kadha? Sisi tuna majibu, tunasema walakina al-ayyam duwalun, lakini siku zote masiku tunaita masiku ni dola. Yani haya masiku naona Ijumaa mosi, Ijumaa pili, Ijumaa ni dola, maana yake haya masiku katika hali ya namna hii. Kwa nini tunasema yaumun lak? Inawezekana ikawa siku hii ni dola yako, wa yaumun alaik, na inawezekana ikawa siku ijayo ikawa ni dola mwingine katika hali ya aina kadha. Huu ndio utaratibu aliyoupanga Allah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam mwalimu.
Lakini nikwambie tu ndugu yangu unayetufuatilia, alyauma sanadhkuru safhatan min tarikhina alariq, leo tutaeleza ingawa Sahifa moja, kurasa moja tu ya historia yetu hii tamu na nzuri itakayokufanya wewe Muislamu utembee kifua mbele na ujue ardhi ya Urusi kumbe ni ardhi ya Waislamu katika hali ya aina moja au nyingine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Nyingine. Naam.
Kulikuwa na vikao mbalimbali, lakini wajtimaun kabir, na mikutano mbalimbali ambayo ilikaliwa katika jiji la Moscow, wantisharu wasi'un lidini lislami, na kukawa na kuenea kwa kasi sana kwa dini tukufu ya Kiislamu. Dini hii ilienda atrafun, katika maeneo mbalimbali, wa hududun, na ilivuka mipaka mbalimbali, min janubi al-ardi ila shimaliha wa min sharqiha ila gharbiha, kuanzia kusini mwa ardhi mpaka kaskazini kwake, magharibi mwa ardhi mpaka mashariki yake.
Allahu akbar.
Uislamu ulienea kwa kasi ya ajabu katika hali za aina kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kulitokea nini? Yakhdau hukamu dualun ila daulati lislamia, watawala wa dola nyingi walikuwa wakinyenyekea kwa watawala wa dola za Kiislamu, tena wakinyenyekea. Fala sauta ya'lu fawqa sauti alkhalifati aluthmani, hakukuwa na sauti yoyote ikipazwa mbele ya sauti ya dola ya Uthmania ambayo ni dola za Kiislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa nini ilikuwa katika hali ya namna hiyo? Tunasema kana hukamu daulati al-Uthmaniya ya'tabiruna Rusia daulatan min ad-darajati thaniya, kwa maana walikuwa wale watawala na viongozi wa dola ya Uthmania ya'tabirun, walikuwa wanafahamu na wanatambua Rusia ya kwamba dola ya Urusi hii daulatan min ad-darajati thaniya, ni dola yenye nafasi ya pili ya pawa na nguvu baada ya dola ya Uthmania biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini hapa kanu yuwallunaha bihamalat ta'dibin ala hududiha, na walikuwa mara kadhaa wakiwapa nafasi, wakiwaachia, yani dola ya Uthmania ilikuwa ikiwapa nafasi, ikiwaachia Warusi wailinde mipaka yao, duna ayi muqawamatin tudhkar, bila kuziwiliwa au bila kuwa na tatizo la aina yoyote, min janibi jeshi Rusi, hasa kutoka katika upande wa jeshi la Urusi. Balaa lilianzia hapa katika hali ya aina kadha. Fi yaumin ma, miongoni mwa siku, miongoni mwa masiku fi ahdi sultani Silimi Thani, katika zama za sultan mtawala ambaye anaitwa Salim Athani, Salimu wa pili. Huyu ni nani? Kwanza tumjue kidogo Al-Akh Sheikh Hussein ibn Diwan, alafu ndipo tuone katika zama zake kulitokea nini kulikopelekea vita iliyopelekea Waislamu kuitawala Moscow na kuwa watu wote wa Moscow wakawa wanatoa jizya, kwa maana kodi, kulipa kuwalipa Waislamu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Huyu ambaye ni Sultanu Salimu Thani, yeye ni nani? Kwanza huwa Sultanu Salimu Thani ibn Sulaimani Alqanuni. Huyu bwana mkubwa anaitwa Sultan Suleiman Athani, Salim Athani ibn Sulaiman Alqanuni, wa huwa Sultanu Aluthmani Alhadi ashara, naye ni sultani kwa maana ni mtawala wa 11 katika dola ya Uthmania katika hali ya aina kadha. Wabnu athani lisultani Suleiman Alqanuni, na ni mtoto wa pili kwa bwana mkubwa Sultani Suleiman Alqanuni. Huyu bwana mkubwa ambaye si mwingine ni bwana mkubwa Salimu Thani.
Naam.
Hakama Sultanu Salimu Athani alfatra ma baina, alisimamia katika utawala wa dola ya Uthmania baina ya muda wa mwaka 1566 mpaka mwaka 1574. Alisimama kama kiongozi aliongoza jeshi, akaongoza nchi na mambo yakaenda katika hali ya aina kadha. Sasa fi yaumima, siku moja miongoni mwa masiku, fi ahadi Suleiman Salimu Thani, katika zama za Suleiman ambayo ni Salimu huyu
Naam. Sultan Athani.
Salim Athani, sultani huyu ambaye ni Salimu wa pili, kulipotokea ni nini?
Naam. Naam.
Ishtaka alhukamu alkhawarizm walqiram, lakini walimpelekea mashtaka watawala wanaopatikana katika eneo linaitwa Khawarizm.
Na watawala wa sehemu inaitwa Qiramu walimshtakia min mudayaqati rusi lilhujaji watujari almuslimin, ya kwamba Warusi wamekuwa ni watu ambao wanavamia sana misafara ya watu wanapokwenda haji na misafara ya kibiashara ya Waislamu wamekuwa wakivamia mara kwa mara, baada istilaihim ala Starkhan, baada ya kuwapa utawala wakae wajitawale wenyewe katika miji ya Starkhan. Ikawa ni shida sana katika mazingira kama haya, baada ya kuwa wanavamiwa mara kadhaa huku na kule, kukatokea nini sasa katika hali ya aina kadha? Al-akhi Sheikh Hussein ibn Diwan, tunapoizungumzia hukamul Khawarizm, kwa maana viongozi wa Khawarizm.
Naam.
Khawarizm ni sehemu gani?
Naam.
Kwanza lazima tuijue ile historia iende vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Tukizungumzia Khawarizm, maana yake tunazungumzia ni sehemu ambayo inayopatikana fi gharbi Asia alwusta, magharibi mwa Asia ya Kati. Magharibi mwa Asia ya Kati ndipo panapatikana sehemu inaitwa Khawarizm. Lakini sehemu hii yahuduha fi shimali bahari al-Azal, lakini kadhalika hii imekwenda kupakana katika sehemu ya shimal, upande wa kusini huku imekwenda kupambana na bahari inaitwa Al-Aral, wa fi sharqi, na upande wa mashariki imekwenda kupakana na Sahara na jangwa linaitwa Qairzil, wa fil janubi, na upande wa kusini wa kaskazini huku imepakana na Sahara, jangwa ambalo linaitwa Qurratu Qaumin, yani Qurratu Qaumin imepakana katika hali ya aina kadha. Maana yake katika lugha nyingine tunaweza kusema ya kwamba sehemu hii Khawarizm imepakana na Uzbekistani, lakini kadhalika imepakana na Kazakistani na imepakana na Turkmenistani, zimepakana katika hali za namna katika nchi hizi.
Naam.
Sasa hapa viongozi wake wakapeleka mashtaka kwa Khalifatul Uthmania Salimu Thani ya kwamba Warusi wamekuwa ni watu wanaovamia sana misafara ya mahujaji wanapokwenda haji, na wamekuwa wanavamia sana misafara ya Waislamu wanapokwenda kufanya biashara katika hali ya aina kadha. Lakini tukizungumzia miji ya Qiram ambayo pia nayo imepeleka mashtaka yake kwa Khalifatul Uthmani, Khalifa wa Daulatul Uthmani, mji wa Qaram nao ni mji unapatikana katika sehemu gani?
Naam.
Qaram ni mji unaopatikana katika ardhi ya Ukraine biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kwa hiyo katika hali ya namna hiyo wakapeleka taarifa kwa bwana mkubwa Sultan Salimu Thani.
Salimu Thani. Naam.
Salimu Thani alipopata taarifa hizo kwamba misafara ya wafanyabiashara wa Kiislamu inashambuliwa, misafara ya mahujaji inashambuliwa, sasa alichofanya ni nini? Akakusanya jeshi, akaingiza jeshi katika ardhi ya Urusi. Jeshi hilo liliingia kwa utaratibu gani? Lilifanyaje? Ambushi yake ilikuwaje? Likiongozwa na kamanda gani? Na je, kulitokea nini? Biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa tukutane katika darsa lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Majambo yatakwenda katika mustawa na hali ya aina yake biidhnillahi alkarim.
Naam, ndugu mtazamaji, kama namna ambavyo historia ilivyo nzuri na tamu kweli kweli na inavutia sana kuifuatilia na kuijua kwa ufasaha. Tumemwona bwana Sultani Salim Thani, yeye ameweza kuletewa malalamiko au mashtaka baina ya nchi zisizopungua tatu, na tayari akaona ile adhabu na mtihani unaoipata au mahujaji na wanaokwenda kufanya biashara mbalimbali Waislamu, wakaona sasa ni anda ya jeshi. Jeshi hilo lilikuwa jeshi la namna gani? Na je, walitumia mbinu gani? Na jeshi hilo liliongozwa na nani? Na nini kilifanyika? Na ushindi ulipatikana au ulishindikana? Hilo ni swali la msingi, inabidi tukae nalo mimi na wewe mfuatiliaji na mtazamaji, ili tuweze kujua hayo. Tuendelee kufuatilia historia hii tamu na nzuri katika hali ya aina yake, ili tuweze kupata historia bora kabisa ya Uislamu katika nchi ya Urusi, halikadhalika katika nchi ya Ukraini, na tunufaike kupitia historia hii na tujue kwamba mimi na wewe tunatakiwa tutembee kifua mbele, kwamba tukiamini kuwa katika ardhi ya Urusi halikadhalika pia Ukraine ilikuwa ni sehemu kubwa kwa Waislamu katika zama hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu mtazamaji na mfuatiliaji, tunakwambia usiache kufuatilia historia hii kwa namna Ilivyo tamu, na hii imetokana kwa sababu na vita inayoendelea kurindima katika ardhi ya Urusi na Ukraini. Hivyo endelea kufuatilia kipande kinachofuata ili ujue jeshi hilo lilikuwaje, lilifanya nini na liliongozwa na nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa ilipoishia ndipo mwanzo wa somo lingine, mwendelezo wake, ili uweze kunufaika na kujua yale ambayo tuliyokusudia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuyasema hayo, nikwambie endelea kufuatilia, na yule ambaye hajaungana katika familia yetu mwambie naye ili apate historia hii aweze kusubscribe na kulike na comment ili tujue nini kinachofuata, mambo yaweze kwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hakika mkombozi amepatikana. Mimi nilikuwa na matatizo katika mwili wangu, hususan nilikuwa napata ada ya mara kwa mara na maumivu wakati wa tendo.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha.
Lakini sasa niko vizuri baada ya kutumia mkono wa Idi.
Jua ni yule mwenye mkono imara na wenye nguvu madhubuti. Hapo sasa humpa raha Rahma na kumfanya Rahma awe na mawada tele, huku akifurahia amani ya moyo na raha ya mwili.
Mwanamke mwenzangu, usiendelee kuteseka, tumia mkono wa Idi ndio suluhisho la matatizo yako. Mkono wa Idi unapatikana Charambe Foma kwa Shehe Yusufu Diwani.
Mkono wa Idi ndio mpango mzima.
Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo: 0712 31 62 22 au 0654 86 13 86. Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.